Hii dunia tunayoishi, tunaishi kwa formulas. Tunaishi kwa kanuni. Na hizi kanuni haijalishi unazijua ama huzijui, zinafanya kazi. Nakupa mfano. Kinachofanya niongeze na habari hapa ya ukarimu kwa maskini, nikisema saidia maskini, kila napoenda nikiweka wakfu biashara ya mtu, siachi kumwambia, namwambia ninaondoka kwako, Bwana atakubariki, lakini kumbuka afuatayo, wakumbuke maskini, wakumbuke wajane, kumbuka kazi ya Mungu, mimi nimeondoka. Yote unayoyaona Mungu anapokazana tutoe zaka na sadaka, sio kwamba Mungu ana shida ya hela, ila Mungu anahitaji tuweze kupata matokeo ya sheria za asili. Nikiwa nimeshikilia nazi nikihitaji kuipasua kwa sheria hii hii ya asili, nitairusha nazi juu, itadondoka juu ya jiwe, itapasuka, napata nazi yangu nayotaka na kula. Lakini sheria hii nikimrusha mtoto wangu kwenda juu, akianguka chini anapasuka, anakufa. Sheria hiyo hiyo ya asili. Mungu anahitaji tutumie sheria za asili kwa faida. Kwa hiyo kila mtu uliyewahi kumsaidia kwenye maisha yako kwa moyo, nimesema kwa nini? Hicho ulichokifanya lazima kitakurudia kwenye maisha yako tu. Kila mtu uliyemfanyia ubaya, huo ubaya utakurudia. Hiyo hatuna amina. Hasa kuna sheria ya asili ya kuneutralize huo ubaya, hata kama uliufanya, unaupunguza makali. Ipo kwenye Biblia.